Mtumia kwa uchawi, mara ote majoka, mara ote unamkaba, mara ote nini. Hivi wewe kama nani nakuuliza? Kama nani katika hiki kijiji ukamtishia mdogo wangu maisha? Kutongozwa kuna kukubali na ukataa. Kwa hiyo usimlazimishe mdogo wangu tena ukiwa unatumia ushirikina. Wewe kama hujui familia yetu, nipo sambamba na wewe. Nitamsaidia mdogo wangu asubuhi, jioni, muda wote ule. Hatukuogopi. Si umenielewa?
Nimemaliza mama.
Sijamaliza ila nakusikiliza.
Wananiita Mageto Tumbalingala, mzee sugu niliyokubuhu, na hakuna asiyenijua kijijini, au wazazi wako wananijua mimi ni nani. Sasa wewe unajifanya kuleta kidomodomo chako, hata ubwabwa wa shingo huja kutoka. Leo hii unajifanya unapanda. Sasa nikwambie hayo anayoyaona mdogo wako hayo, kama unayaona madogo, na wewe yatakufika.
Hivi wewe unaijua vizuri familia yetu? Unaijua vizuri familia yetu nakuuliza? Kwa sababu ya majoka yako, ushirikina wako, unahisi wote hapa kijijini unaweza kufanya vyovyote vile unavyojisikia. Unaweza kutumiliki. Kwa taarifa yako, hatukuogopi wala hatukuandafii. Si umenielewa? Nipo tayari, hii vita nitaibeba. Umenielewa eh? Nikwambie tu kitu kimoja. Wewe ukijua kushoto, sisi tunaujua kulia. Tutaoneshana labda nife.
Kwa familia gani unaolingia wewe? Ile mnaijua makoko mpaka matandu, na wananijua kwamba mimi ni nani. Sasa kama yeye ataendelea kunikataa mimi, atayaona makubwa zaidi ya hayo anayoyaona. Na wewe iwapo utaendelea kuleta kidomodomo, labda mimi sio Tumbalingala.
Sikiza nikwambie, hatukuogopi kwa lolote lile. Wewe ukijua kushoto, sisi tunajua kulia. Si umenielewa eh? Mizee mingine si ipoje? Uchawi tu unaolingia hapa kijijini. Sasa wewe tutakuonyesha.
Mambo vipi mchuchu?
Safi tu, kwema.
Baridi. Naomba nikuulize. Kuna kijiji kinaitwa Nyamwela. Sijui ndo hapa?
Hadija mwanangu, naomba unisikilize kwa makini. Siku zote jambo lenye siri, siri yake kutunzwa, na maamuzi rafiki yake kuthubutu. Nimekuingiza kwenye hiki chama, nina maana na hiki chama. Usifikiri chama cha siasa, hiki chama cha wachawi. Wachawi wote, ninamaanisha wachawi wote wa kijijini. Sasa usije ukatoa siri yoyote utakayoiona kwenye makutano yetu.
Mimi kwa uelewa wangu Nyamwela zipo mbili. Kuna Nyamwela ya mjini na Nyamwela ya kijijini. Sasa sijajua ulikuwa unaulizia Nyamwela gani.
Nyamwela na kwenda mimi ni kijijini kabisa. Kuna mchizi wangu anaitwa Geda au Gede Sela. Si unampata?
Kama ni Nyamwela ya kijijini ndio hii. Yaani umeshafika. Ila hilo jina ulilotaja la Gede, mimi Gede simfahamu. Ila hilo jina lake sio geni sana, linatajwa tajwa sana tu.
Kwa hiyo labda uende hivi, unyooshe njia. Kwa pale mbele kuna njia utakunja hivi. Kwa mbele hapo utakuta kama kuna kijio, kuna vijana vijana wengi. Ukiuliza hapo nadhani utampata. Maana hilo jina sio geni sana.
Mama, kifua changu kina marefu na mapana na kufuli lake la dhahabu. Na kuahidi mama, sitotoa siri yoyote yule, na ninajivunia mama yangu kwa kunishika mkono.
Vizuri sana. Sasa kuna kitu nitakupa. Hicho kitu kinaitwa chindula. Na hicho kitu unatakiwa ukihifadhi kwenye sehemu zako za siri.
Sehemu za siri inawezekanaje mama?
Nyamaza. Kwa nini kisikae?
Unaukika ndo huku?
Ndio ndo hapa umeshafika. Ndio maana nakwambia nyoosha njia. Ukifika pale kunja hivi kushoto. Kisha kunja, wewe ulizia pale. Utampata tu.
Baridi. Ah, toto wewe. Mashallah. Ah, kama hujawahi. Na dada limekaa sehemu yake. Hongera kwa mamako aliyekuzaa kama ipo. Sema nitarudi kwa sababu yako, au sio?
Una vituko wewe, niache bwana.
Nitarudi kwa niaba yako.
Kinakaa na mambo yako mengine yanaendelea kama kawaida. Na nikikupa tu itabidi niandae kikao ili na wewe uwajue wanachama wenzako.
Sawa mama.
Kabla hujaweka, unakilowesha kwanza na mafuta, alafu ndio unaweka. Kabla hujaweka, kuna maneno unatakiwa useme. Chindula, kokoza, mwana biu, unaingiza.
Sawa mama wangu, nimekuelewa.
Chatu e chatu, chatu o, chatu e chatu o chatu e chatu, chatu e o chatu, chatu.
Vipi ndugu wangu?
Kwema za wewe.
Nimekumisi. Na wewe hata kusema hey, hebu nipotee njia kwanza niende kwa kina Ndime nikawaone. Ah, mtoto mbaya wewe.
Nisamee tu mimi dada yangu. Vipi za huko?
Uko nzuri ndugu yangu.
Afadhali tulivyoonana. Na nimefurahi. Ndime, kuna kitu nataka nikuulize.
Za hapa dada.
Salama. Za huko ulikotoka kaka?
Ah. Mbona kinyonge kwanza dada? Vipi? Unasumbuliwa na nini? Maana sijakuzoea kuwa katika hali hiyo.
Wewe acha tu kakaangu. Imekuwa ghafla tu. Nilikuwa tu nimetoka tu chooni, mara nikadondoka tu. Basi tumbo ndo likaanza kuniuma, mara mbavu zinabana, kifua kinabana. Wewe ndio hivyo kakaangu.
Nyumbani kwetu kwa mama mdogo ambapo napoishi mimi, kuna wimbo una trend sana. Na huo wimbo kila muda, mila mila. Jamila anatakiwa mfanyiwe mila, Melissa anatakiwa mfanyiwe mila. Jamani, mimi nikakataa, nikasema sitaki kufanyiwa mila. Nikikataa wananipa mfano wenu nyie. Mbona mna kama watoto hivi na hivi? Mbona mna kama akina Ndime? Eh? Hivi nyie mmeshawahi kufanyiwa mila?
Kiukweli sisi hatujawahi kufanya matambiko.
Nini kinachokusumbua kikubwa mno?
Hata sielewi mpaka sasa hivi.
Pole dada, pole. Pole. Utapona, utakaa sawa. Lakini kilicholeta dada kikubwa zaidi ni huyu ndugu yangu Gede. Yuko wapi?
Kaka Gede kwa sasa hivi katoka. Kaenda huko Babani kuna mtu kaenda kumwangalia. Si unaona hata usafiri wake huo ameuacha, maana leo yupo nyumbani.
Naona kajipata ndugu yangu, naona. Maana ujio huu ujio wake. Na kwa sababu mimi nimefika hapa, basi ujio huu wake bado nipo sana. Nitamsubiri mpaka ataporudi.
Sawa kaka, kwa hilo halina shida, we karibu sana hapa nyumbani, jisikie huru. Yeye atarudi sio muda.
Pole sana dada, pole.
Asante kaka.
Lakini hata shangazi alishawahi kuja nyumbani, ambaye ni mama yako, na alitusisitizia sana swala zima la matambiko. Lakini tulipokuja kumwambia baba, akasema haina umuhimu na akasema haina haja yoyote sisi kufanyiwa. Na sisi tunamwamini sana baba. Yaani kiukweli atachoongea baba, sisi ndio tunachokiamini. Kwa hiyo tukaona kama haina umuhimu, basi haina haja ya kufanyiwa. Kwa hiyo sisi hakuna tambiko lolote tulofanyiwa.
Hapo nimekuelewa. Alafu tena naona kama mimi naendana na baba yenu. Maana baba yenu hapendi mila, hata mimi pia siapendi mila. Maana inaambatana kama uchawi navyoona mimi. Huoni kama ni uchawi ambao unashirikiana mama na mdogo wake ambaye ni mama mdogo?
Melissa, wewe unajua uchawi?
Kiuhalisia siujui uchawi, lakini unaongeleka.
Sijui, lakini mimi nafikiri kama wanasisitiza sana na kwa wao wameweka umuhimu mkubwa sana wa matambiko, mimi nafikiri ukubali tu kufanyiwa, kwa sababu hata sisi kama baba angesema ni muhimu sana, nafikiri tusingekataa kufanyiwa. Lakini kwa upande wetu baba amechukulia kawaida, lakini kwa upande wako shangazi ameupa umuhimu mkubwa. Mimi nafikiri ni vyema tu ukakubali ili uwaridhishe.
Sawa, lakini mimi kwenye maisha yangu sipendi kufanya kitu ambacho sielewi maana yake nini na sielewi kinamaanisha nini. Tafikiria, naweza nikafanya na nisifanye pia. Ila tuachane na hayo. Unajua ndimo natuzibia riziki wenzio.
Riziki ya nini?
Kidesturi natakiwa wewe utoke kwanza mlangoni, uolewe. Sasa wewe hatujaona hata shemeji jamani. Unafikiri sisi tutapata neema ya kuolewa?
Hiyo Melissa na vituko. Yaani hata sijategemea kama nitacheka. Sio kwa vituko. Bwana na nani? Hapa kijijini kuna bwana wa kuoa. Mimi sijamuona hata bwana wa kunioa na chani. Na mpango wa kuolewa sina. Yaani kama mnasubiri mimi nifungue dimba, mtasubiri sana. Mimi naondoka bwana baadaye.
Sawa, na ukifika nyumbani msalimie baba.
Hujambo? Umemfahamu? Wewe najua fika unifahamu, lakini mimi nakufahamu vizuri, na hiyo hazina ambayo mko nayo mimi nahitaji sana, na endapo ukikubali kuwa karibu yangu nitakusaidia tatizo linalokusumbua.
Tatizo gani unakuwa nalo?
Sio muda sahihi hapa ulizungumzia hilo, ila kuna siku nitakuja nyumbani kwako.
Yaani Mungu kweli amtupe mja wake. Imekuwa ni vizuri sana kukutana mimi na wewe hapa. Nimekutafuta kinoma noma. Nimekutafuta kiasi ambacho sijui nizungumze nini. Nimepita katika shamba langu, nimekuta mazingira tofauti na nilivyoacha. Ni nani aliyeweza kunizuru kama si wewe? Ni nani anayenijua mimi vizuri kama si wewe? Sawa, minazi kibao, hakuna hata cha kuambulia. Nilikuwa na hamu ya kula hata dafu, nimefika nimeshindwa na nimekosa. Baadhi ya maeneo naona kuna mipaka ya watu. Sasa ulipata wapi idhini ya kufanya hivyo vyote, kuanzia kwenye minazi na mpaka katika eneo langu?
Habari za hapa?
Salama tu, sijui za huko baba.
Jua tu kali. Huyu dada yako Ndime yuko wapi?
Nilikuwa nimekaa naye sasa hivi hapa, lakini ametoka, ila hajaniambia mimi alipoenda.
Jua kali ili wanangu, msipende kuzurura zurura ovyo.
Huyo mwanao anaelewa sasa.
Ujue hapa kijijini kuna mambo mengi sana ya ajabu ajabu.
Mihayo ya Kisukuma baliyomba giki wela gilelo. Sasa bwana Balabule, mimi cha kwanza mimi naomba radhi kwa mambo uliyoyasanga pale. Ni kweli uliniachia mazingira yako vizuri, mimi nikulindie, lakini sasa kulingana na changamoto ambayo niliyokuwa nayo mimi katika nyumba yangu, sikuwa na kitu kingine cha kujishikisha. Nilivyoona kile kipindi umeniachia hayo mazingira mimi nikuangalizie, niliona kweli huyu ndugu yangu ameenda, koja nimwangalizie hapa na kuna mimea imo mle. Kwa vile sisi Wasukuma, sisi na mambo ya mashamba tunajuaga kuzingatia kabisa. Kikubwa tu kuuza hapana.
Ni mambo gani hayo baba?
Kwanza ngoja nikuulize swali mwanangu. Hivi mtu kama ukimpenda mtu au ukimtongoza, maana maswali mengine ya kikubwa, lakini nakuuliza wewe utanisamea hivyo hivyo mwanangu, kuna ubaya gani?
Hapana baba, hakuna shida yoyote. Maana hata na sisi pia tunahitaji sana kupata mama. Na kiuhalisia hatukufaidi kabisa kukaa na mama tangu pale alipoaga dunia. Kwa hiyo ni vizuri kabisa baba hata na sisi tukipata mama.
Maana ya kukuuliza hivyo ni kwa sababu kuna mabinti kadhaa hapa kijijini na wote nimeshawatokea na kuwaeleza maneno mazuri. Cha ajabu walichokifanya sasa, wote hakuna aliyonipa jibu zuri wala kauli nzuri zaidi ya kunichamba na kunitukana. Hii ni dharau iliyoje hii!
Mimi niliona bora nijihifadhie tu mimi mwenyewe kinisaidie hicho kitu. Lakini Balabule, mimi bana, kama nimekukosea, mimi naomba tu nisamehe. Baba nisamehe tunkoi makeruru tewo ni mihawile yako mimingi sana Balabule.
Unanijua vizuri Balabule. Hujawahi kuniomba pesa alafu nisikupatie. Haujawahi kuishi na mimi katika misingi ya tofauti. Bwana Ngosha, ni kwa nini uliamua kuchukua vyote na usiache hata theluthi bila kujua kwamba sisi ni binadamu, unajua tunakutana wakati wote na sio milima. Ni kwa nini uliamua kumaliza vyote na usingeacha hata kidogo walau? Kwa nini?
Yani ni hivi, mimi masuala ya kuacha kitu kidogo kuachia wewe kipindi hicho huko kule, mimi hilo wazo nilikuwa nalo kabisa. Lakini kwa taarifa ambayo mimi niliyoipokea hapa kijijini, niliambiwa kwamba wewe sio wa kutoka leo wala sio wa kutoka kesho.
Mimi
Ndio wewe hapo.
Na mimi sasa sikuwaacha hivi hivi salama. Wote, kila mtu nimempa adhabu kwa wakati wake,
Kabisa baba.
maana jeuri na mimi hatuendani. Wanataka kunichokoza mimi Mageto Tumbalingala, nikawambia sasa subirini, kawafanyia mambo, na bado nitawatumia dume la kosi likawafanye chochote mpaka washike adabu. Na hili swala ulilolisema ili mwanangu, nitalizingatia na nitafanya juu chini, mbele nyuma, lazima mama yenu apatikane. Iwe kwa nguvu za giza, kwa nguvu za hela, iwe kikawaida, iwe kwa njia mbadala, nitampata. Labda sio Mageto Tumbalingala.
Tumbalingala uchawi mbaya wo.
Lakini sasa ndugu yangu, mimi naona sio mtu wa kurumpana hapa.
Make kitu chako ni kitu changu mimi. Kwa vile umekuta maeneo yako yapo. Haya masuala ya minazi minazi haya matunda tu yataota mengine. Tusitake kuuvunja undugu wangu mimi na wewe.
Listen to be carefully. Nilivyokuwa niko jela, mwanangu Da Crazy ndiye alinifundisha hichi Kiingereza. Kuna tofauti kati ya mwana na mwanamisi. Kuna tofauti kati ya Juma na Mwajuma. Sijajua ni kuweke kwenye kundi gani, ke au me. Sio mwana. Pale unapopaona paone hivyo hivyo. Usifikiri kama tena kuna nafasi ya kuweza wewe kulinda pale. Madam nimerudi Barabule, kila kitu nitakisimamia mwenyewe. Kama hujasikia narudia, kila kitu nitakisimamia mwenyewe.
Wajamani. Hii sasa ishakuwa kama kesi kubwa. Unenuku nindira tuishikolo shakwe. Kiki umno otungilwe mjera na huba gune nukunorera gete ishinu shakwe. Mbona sisi binadamu tunakosa wema? Wewe unajua umekaa muda mwingi kule, mimi nimekutunzia huku mazingira yako, eti unakuja tu utofautishe mimi na wewe, eti kwa sababu minazi umekuta yote nimeitungua mimi nimeitumia. Sasa mimi ningefanya nini? Ta! Sasa mimi ningeeta kinehe. Kwa sababu mimi mazingira aliyokuwa ameniachia, mimi nimemtengenezea vizuri, shamba lake nimelipalilia vizuri kama wajibu wa Wasukuma wanavyofanya. Sasa mimi ningefanya nini? Au hayo matunda hayo maaminasi hayo anayoyasemea sasa, mimi ningeyapeleka wapi? Yalikuwa yanazidi kuwa mengi tu. Mimi niliona niyatoe niende nikauze ili nipate sampampa. Sasa mimi sijui ningefanya nini, au sampampa hizo ningezitoa wapi pasipo mimi kutoa hiyo minazi. Huyu jamaa parapura analake tu jambo. Naona imemchanganya jela huko. Nikome kabisa mimi Msukuma.
Gede, nenda nyumbani haraka, na matatizo.
Kuna matatizo.
Nenda haraka.